Wachezaji wetu na timu kwa ujumla motisha ya kwenda mbele. Bila uwekezaji wa SportPesa, udhamini mkuu wa SportPesa, Simba pia tusingefika hapa, kwa sababu mpira ni pesa tulivyosema mwanzo, na udhamini wa SportPesa pia kupitia connection zao, guidance tunapoenda kwenye mashindano, uwekezaji nje ya uwanja upande wa digital, kwa mfano tulivyofanya mechi kule nyuma na Sevilla na vitu mbalimbali vinaweza kuwezesha Simba kukua pole pole mpaka tumefika stage leo tumeingia kwenye klabu bingwa na timu zote mbili walioingia kwenye fainali Simba tuliwafunga. Na uwekezaji bila SportPesa na wadhamini mbalimbali tusingefika hapa. So kwanza tuwape shukrani ya kipekee SportPesa kwa mchango wao mkubwa kwenye tasnia ya mpira na Simba kwa ujumla. Asante SportPesa. Asanteni. Tumetimiza wajibu wetu. Tulipoanza msimu tulisema kwamba number 1 ligi kuu, tick. Number 2 Azam Sports Federation Cup, FA Cup, tick. Number 3 tulisema klabu bingwa tuingie kwenye group stage, tick. Tumeingia kwenye quarter final. Na najua SportPesa kama wadhamini wakuu wametupa motisha kwa sababu wanaona hata brand yao inakuwa, wanajulikana Afrika nzima kwa sababu ya Simba. Leo ukiingia kwenye ukurasa wa CAF Champions League, ukiona jezi za wachezaji wetu, jana nilikuwa naona clip ya Aishi Manula, SportPesa. Anavaa SportPesa. So hii inawapa mileage kubwa SportPesa. Na I hope Simba tutaendelea kuwatendea haki tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa na pia mashindano ya hapa nchini, ligi kuu, Federation Cup na kadhalika. So kikubwa, asante SportPesa kwa mchango wao mkubwa na kutuendelea kutupa moyo na motisha kwenda mbele. Asanteni sana. Asante.